Hayo yameelezwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akitoa ratiba ya mazishi aliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Amesema Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuongoza mazishi hayo.
Tarehe 13 mwili utatolewa hospitali Lugalo kwenda Karimjee na msafara huo utaanza saa 2 asubuhi. Tunatarajia wananchi na waombolezaji watakuwa wameshawasili Karimjee kuanzia saa 2 na saa 2 na dakika 50, mwili ambao utakuwa unawasili tayari kwa ibada fupi ambayo inatarajiwa kuanza wakati ule na itakafuatiwa na kuaga kwa mwili wa marehemu, na zoezi hilo linafikiriwa litafika mpaka saa 7 kamili, na baada ya hapo mwili utarudishwa Lugalo hospitali. Tarehe 14 Jumatano, mwili wa marehemu utakuwa umeshafika nyumbani na kuanza kutoka nyumbani kuelekea kanisa la KKKT Azania Front hapa jijini Dar es Salaam. Ibada takatifu ya kanisa la KKKT Azania Front inatarajiwa kuanza wakati wote ule kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7. Na baada ya ibada, waombolezaji na wananchi watakaokuwa hapo kanisani wataendelea na zoezi la kuaga mwili. Baada ya zoezi hilo kukamilika, mwili wa hayati mpendwa wetu Mheshimiwa Lowassa aliyekuwa waziri mkuu utaondoka kanisani kuelekea hospitali ya Lugalo tena. Na Alhamis tarehe 15 mwili utakuwa unaanza safari kuanzia saa 4 asubuhi kwenda uwanja wa ndege tayari kwa safari kuelekea mkoani Arusha.
Nao viongozi mbalimbali waliofika nyumbani kwa marehemu Edward Lowassa wakitoa wasifu wake, na hapa wanaeleza.
Wakati wote mimi tulikuwa tunazungumza na Lowassa, na nilikuwa najua msimamo wake pamoja na matatizo aliyopata, hakukata tamaa. Kata tamaa. Moja alikuwa na believe katika mambo msingi. Moja ambalo alikuwa anaamini kabisa ni juu ya elimu. Elimu pamoja na ajira, na hasa ajira kwa vijana.
Hakika asingependa yeye ashibe wakati wewe una njaa, wewe ulale ukiwa na njaa. Hata mara moja hajawahi kufanya hivyo. Na tatu, anapoombwa msaada, kama anaweza kufanya atasema naweza na atafanya. Kwa hiyo ahadi zake zote zilikuwa za kweli. Na kama hawezi basi atakwambia moja kwa moja kwamba hilo haliko ndani ya uwezo wangu, na atakuongoza pa kupata suluhisho.
Viongozi mbalimbali wamefika nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana. Waziri mkuu huyo mstaafu alifariki jana Jumamosi Februari 10 mwaka 2024 wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam, na tangazo la kifo chake lilitolewa na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Sauda Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.